Joy, mtoe.
Joy, Joy, Joy.
Ako na vidonda sana. Unaweza zoom mkono. Mwili yako yote inakaa na hizi vidonda.
Hajai kuwa nazo.
Lakini yani sasa mwili yako iko na hizi vidonda karibu zote.
Imejaa, ameniambia imejaa kwa
Eh, zote.
Amejaa na hizi vidonda kwa mwili.
mwili. Hata mimi nilimwangalia ni vile siwezi toa nguo.
Sasa hii nikikuuliza unakumbuka penye ulikuwa wapi?
Hata siwezi kumbuka. Sasa walikuwa wanachukua wawili wanawapeleka, hata hakuna mtu naweza kumbuka, siwajui.
Hao watu hawakuwa wanaonekana. Hawajulikani.
Eh, juu nyumba ilikuwa imejaa giza.
Usiku anafanya hivi, saa ile tumelala, unaona nastuka naruka juu. Sasa ninamshikilia, saa ingine nikishikwa na kausingizi kidogo naona amekimbia kwa mlango.
Yes. Thank you, Jesus.
Oh yes.
Thank you, Jesus.
Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes. Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes. Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes.
Hi guys manze, we say thank you. Tuko maeneo. Maeneo ni ya huku, sitasema venye tuko, lakini tuko mbali sana na watu wa sijui watu wa tuko mbali. Sitasema venye tuko, but we have really traveled. Tumekuja kuona Joy and you see, as in you see tuko na shosho ya Joy hapa. Shosho, unaendelea aje?
Tunaendelea salama.
Nakusalimia tu sikupei. First, since the mission tumemeet again. Karibu. Sitaki kuongea sana but my son, acha tuweke pastor mbele. Tumalizie hii.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninafurahi siku ya leo
Pastor, tuambie unaitwa pastor nani?
kwa sababu mwanzo nafurahi kwa sababu Bwana ameniokoa na mimi niko na ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo anaokoa na jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Yes, amen. Yeah.
Naitwa Pastor Catherine na Yesu Kristo ni Bwana. Asante sana, nimefurahi, nimekuja maeneo haya. Ni mbali sana, ni ndani sana, nimetembea na pikipiki mpaka ninauliza huyu mtu kwani hatufiki? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa sababu ya kupata kazi ambayo Mungu amefanya, na kusema ukweli, hii kazi siyo rahisi, lakini Biblia inaniambia ya kwamba we can do all things through Christ who strengthens us.
Mami, tulitembea tumekutafuta. Yeah. Yes.
Na Biblia inasema ya kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. We are conquerors. Na yeyote ako ndani ya Yesu Kristo, hakuna wakati yeye atashindwa. Mungu mwenyewe ndiyo aliamua ya kwamba atatembea na sisi, na mpaka saa hizi tunamuita Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona mkono yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili, katika Wakorintho wa pili, mlango ni wa 10 na tunasoma mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema, the weapons we use in our fight are not the world's which we use to destroy, we are not the ones weapons, but God's powerful weapons which we use to destroy strongholds, we destroy false arguments. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba zile vita ama zile silaha tunatumia si za kidunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni silaha ambazo Mungu mwenyewe ametupatia. Kwa hivyo hatutakuja hapa na mapanga, hatutakuja hapa na masilaha ambazo zinatumiwa na dunia, na watu wa dunia watashangaa kwa sababu siku ya leo, Bwana asifiwe, tutajua ya kwamba Mungu ametenda, na tutatoka hapa kila mtu na ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa ninafurahi sana, niko na furaha kwa sababu huyu dada juzi wakati nilimuona, ni jana, tulikuwa huko jana,
Ilikuwa jana, juzi.
ni juzi ama ni jana?
Ilikuwa juzi. Jana ama juzi? Juzi.
Ni jana ama ni juzi, hata sikumbuki kwa sababu ile kuchoka, mimi nilichoka, hata nilikuwa ninasikia kuanguka, tulikuwa tumeishiwa na nguvu,
Ukwe.
Tumechoka, lakini niliona uaminifu wa Mungu.
Niliona kwamba kumbe sio aibu na sio hasara kuenda kwa Mungu. Mungu ni yule yule leo, jana na hata milele. Asante sana kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliahidi kuokoa nafsi ya huyu dada. Dada Joy, Dada Joy, hiyo siku ingine ni tulionana au kunijua? Unanifahamu? Unanifahamu? Acha nikae karibu. Habari yako? Habari yako? Ah, good. Juzi wakati nilikuona haukuwa unajijua, haukuwa unajifahamu na ulikuwa mbali sana. Shetani alitaka kuangamiza maisha yako, lakini Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Sema amen. Umeokoka Joy? Ushaikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana? Joy, wacha kujificha. Yesu Kristo anakupenda. Nataka tu leo nitakuombea na Bwana Yesu atakusamehe. Na Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye amesamehewa, amesamehewa kabisa, na Mungu atasahau yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Shosho yako ameokoka. Shosho yako ni mshirika wa kanisa letu, na hata wakati huu tunajua ya kwamba Mungu anakupenda na ako na kusudi kubwa sana. Wewe kwanza, wewe ninaona ukifanya na ukifanya kazi kubwa sana ya Mungu. Ninaona ukihubiria mataifa, ninaona ukitembea mpaka huko kwa Arabu huko kwenye hata watu hawatembei.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Thank you Jesus. Hari makayandari. Mighty Father, we thank you. Tunataka kabla tumeomba, kwa sababu mimi nimekuja tu kuomba. Sitasema mengi ambayo niliona usiku wa leo, kwa sababu nimekuombea sana. Na katika usiku wa leo, maombi ya usiku wa leo, nimeona katika maono, nimekuona na nikaona hata zile makusudio walikuwa nayo, nikaona ile damu walikuwa wameitishwa pamoja na damu ya wengine. Lakini siku ya leo Yesu Kristo alikufa msalabani na amesema ya kwamba damu yake peke yake inatosha. Amen.
Amen.
Amen. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye atamwaga damu tena. Yeyote ambaye atamwaminia, yeyote amwaminie hatapotea kamwe, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Iko katika kitabu cha John 3:16. Unajua John 3:16? Unajua John 3:16? Hebu tuseme na wewe. For God so loved the world, begotten Son, that ever believes in him should not perish but have everlasting life. Haleluya! Hebu pigieni huyu mtoto makofi.
Amen.
Jameni, asante sana. Sasa mimi nataka kuomba maombi. Nikuombe maombi ya toba. Maombi ya toba unajua ni gani? Sasa asante sana Mungu kwa sababu wewe ndio mwenye kuokoa. Na mimi kwa sababu ninajua ni kazi tutafanya hapa, ninataka Joy ukubali ya kwamba tutaomba sasa. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Waefeso 6 inasema ya kwamba falme ambazo tunapigana nazo sio falme za huku duniani, ni falme za huku juu. Tunapigana na mapepo, tunapigana na the principalities, tunapigana na rulers, tunapigana na wale ambao ati ni falme ambazo zimekaa huku katika anga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile kazi mnaona tunafanya hapa sio kazi ya mwili, ni kazi ya nini? Ya roho. Bwana asifiwe. Na wakati huu tunapoanza kupigana, tunapoanza kuomba, jua si maombi tu, lakini ni vita. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
We do not wrestle against powers. We wrestle against principalities. We wrestle against rulers. Okay? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Hizi nguvu ambazo zimeshika huyu mtoto zinaweza shika mtoto mwingine, zinaweza shika mtu mwingine, lakini Mungu ameleta wokovu wake mahali wapi? Hapa. Hata wewe ulipo hapo, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniona, ninakuambia hivi, kama kuna kazi, kama kuna mizigo ambayo umekuwa ukisikia inakulemea, Bwana Yesu yuko tayari kukuokoa. Bwana Yesu yuko tayari kukusikia.
Ndio.
Ita jina lake, soma neno lake na utaona mafanikio ya kuishi ndani ya Yesu, ya kuishi ndani ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ninakwambia hivi nikiwa na furaha mingi sana, yale ambayo Mungu ametendea hii nyumba, kweli hakika Mungu ni mwaminifu.
Mm. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa habari tafadhali nisaidie na hii, kwa sababu nataka tuombee huyu msichana
Mm.
Muombeje?
na tunataka tu tuseme ya kwamba hata mahali tumefika, Bwana amekuwa mwema katika maisha yetu.
Mm. Oh yes.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mfalme, tukisema neno lako ni la kweli na ni hakika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ulisema kila wakati tukikuita Bwana unatusikia.
Ndio Bwana.
Katika kitabu cha Yeremia 33:3 unasema tukuite na utatusikia.
Oh yes. Ndio.
Siku ya leo Bwana, I put on the whole armor of God from head to toe, covering my head with the helmet of salvation, putting on the breastplate of righteousness, tying on the belt of truth, holding the shield of faith, the sword of the Spirit, that is the word of God, and putting on the shoes of the gospel of peace.
Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm. Mm. Oh yes.
I come here, O God Almighty.
Mm.
I come against every evil powers.
Oh yes.
I come against every principality in the mighty name of Jesus Christ.
Mm.
I bind you.
Oh yes.
I overpower you by the blood of Jesus Christ.
Oh yes. Mm.
Kitabu cha
Mm.
Isaia 61 inasema ya kwamba ulikuja kufungua waliofungwa, na Mungu ulikuja kuwafungua, na siku ya leo umefungua Joy.
Mm. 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 Oh yes.
Sifa na utukufu na zikurudie.
Oh yes.
Asante Jehova kwa sababu ya mwaka wa Jubilee ambao umeleta katika nyumba hii, na huu ndio mwaka wa kufunguliwa, huu ndio mwaka wa kutangaza mema ya Mungu.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Ndiposa ninakuja kusema ya kwamba asante kwa wema wako, asante kwa Rikama.
Asante.
Bwana, Bwana ninakuinua wewe. Ongea, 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 ongea. Wewe utaongea, utaongea. Mko wangapi? Sema, sema haraka, sema. Ongea, ongea. Nimekushika, hautatusumbua. Kupitia Roho wa Mungu aliye juu mbinguni, ninakufunga mara saba na ninatangaza ya kwamba siku ya leo unatoka, unatoka saa hii, toka sasa, toka, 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 kimbia, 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 toka.
Oh yes. Mm. Mm. Mm.
Oh, ninakutangazia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo katika jina la Yesu Kristo,
Oh yes. Mm.
hauna mamlaka katika huu mwili.
Oh yes.
Huu mwili ni wa Yesu Kristo.
Oh yes.
Huu mwili ni wa Yesu Kristo. Huu mwili ni wa Yesu Kristo. Na sasa toka, tembea, tembea sasa, tembea, ingia kuzimu, ingia kuzimu, tembea, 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 ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Hii miguu nataka kuona ikikimbia. Ingia kuzimu, ingia kuzimu, nataka kuona ikikimbia. Ingia kuzimu. Oh, Tembea. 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 Tembea sasa. Tembea sasa. Tembea sasa.
Oh yes.
Toka. Toka.
Katika jina la Yesu.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Oh yes.
Thank you Jesus.
Oh yes.
Thank you Jesus.
Oh yes.
Thank you Jesus.
Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes. Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes. Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes.
Total
Oh yes.
deliverance.
Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes.
Total deliverance.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Harikamayanda zika Jehova.
Oh yes.
Rimakayanda rimazika.
Oh yes.
Rimazika. Tapika yote.
Oh yes.
Toka. Toka.
Oh yes.
Toka. Toka.
Oi Mungu wangu.
Toka. Toka.
Oi, tumekuita katika jina la Yesu.
Toka. Hallelujah.
Tenda jambo kwa huyu mtoto baba yangu.
Hallelujah. Leteni maji. Mpatieni maji tafadhali.
Tenda jambo kwa yeye baba yangu.
Nipatieni maji.
Oh baba yangu, tunasema ni asante.
Nipatieni maji. Baba, nabariki hii maji. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Tumejua umefanya kitu baba yangu.
Amen. Amen.
Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu.
Hallelujah.
Asante, asante Mungu.
Hallelujah.
Uinuliwe na hata uabudiwe baba yangu.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Upewe sifa na dhama zote Baba. Asante Baba, asante baba yangu. Asante, asante, asante Mungu wangu, asante.
Nguvu za giza
Ulisema utatutendea na ukatutendea Baba.
Tuzimie hiyo.
zimeshindwa. Thank you Jesus.
Asante Mungu wa rehema, asante.
Hebu tuzimie hiyo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hii tayari ni kuonyesha ya kwamba hakuna kitu imefunga Joy tena,
Hiyo ni nini?
Oh yes.
na Joy ameokolewa.
Leta maji nani?
Mm.
Joy amefanyiwa kazi ambayo
Hebu shosho mshughulikie hizo nini?
Mm.
Panguza hizo vitu.
Shughulikia huyu mtoto, tunataka kumpatia hii maji.
Hakuna kitambaa mpanguze hizo vitu.
Sawa sawa, atapanguza tu na hiyo leso. Haleluya.
Pastor, umemaliza na maombi?
Nimemaliza maombi, nataka tumpatie maji kidogo. Kunywa maji mama,
Hebu leta ndoo ateme hizo vitu hapo. Kuna kitu ama ni nini hizo naona hizo?
kunywa maji ni sawa tu.
Nasikia vizuri, apinduke.
Hebu leta ndoo ateme nani? Leta kitu ateme, hakuna ndoo. Mtoto mwenyewe si amekonda. Shosho leta ndoo huko. Shosho leta ndoo huko. Ama besheni huko nje. Leta ndio hiyo huko.
Leta leta ndoo, leta ndoo ama besheni.
Ndio
Leta.
Sawa sawa, tema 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 mama, tema.
Hebu tema huko juu.
Good good.
Mnyweshe tena ateme hizo vitu zitoka hapo.
Shika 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 shika, tema tema. Good. Tema tena, tema tena. Haleluya.
Hebu rudi ulale hapo.
Huyu mtoto nana mama,
Uko aje? Pastor, wewe ongea naye.
Unasikia
Sitaki kuingilia mambo sijui.
shika uweke huko.
aje jo? Unasikiaje? Unasikia vizuri eh?
Msichana,
Unasikiaje?
wakati nimekuwa nikiomba nimeona watu wawili wakitoroka. Umewafahamu eh? Haujui yeyote? Hapana, niambie tu ukweli. Roho ananiambia unawajua. Huyo mmoja ni nani
Kuwa unaona kitu Joy?
eh?
Unaona kitu?
Uliona anko yako na nani mwingine?
Aniko
Kwani unaogopa? Mungu ashakuopa.
Umeona ango yako?
sema kwa ukweli, tusikie yote,
Akikimbia?
Nani mwingine?
usiogope.
Nani mwingine?
Unaona mwingine gani? Hii walikuwa wangapi?
Lakini ni mtu walikuwa wanajuana na anko yako?
Mm.
Okay. Kusema ukweli nimeona wanaume wawili wakikimbia. Wametoka nje mbio sana wakati tulikuwa tunaomba,
Pasta, omba hiyo kitu isimrudie tena, omba
Pastor.
na wakati wametoka ni kumaanisha huyu mtoto tayari amefunguliwa.
isimrudie tena. Mm,
Na katika jina la Yesu Kristo hautaona haya tena.
mm, mm,
Hata hii nyumba imekombolewa, na ninataka turudi tena hapa na tuone huyu msichana akirudi shule na tuone
mm,
Huyu ako shule.
vile.
mm.
Lakini ile kitu mimi ninaweza kukuambia ni kwamba huyo anko yake na yule mwenye wamekuwa wakifanya kitu naye
Ah, huyu hayuko shule, huyu hayuko shule, ni college anaenda, si hayuko shule.
hayuko shule, anaenda college.
Eh, alimaliza ni college anaenda, sio shule.
Ataenda tu shule, haina shida.
Mm, college.
Mungu ameshafungua milango.
Mm, mm,
Lakini huyo anko yake kile kitampata, atajua ya kwamba ameguza mbegu ya Mungu.
mm, mm, mm. Eh,
Tutaona tu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
tutaona tu. Ngojea utaona anko Na huyo mwenzake mwenye wamekuwa wakitaka, nimeona wakichukua mchanga wanaipeleka mahali kwa nyumba, wanapeleka na inaenda inawekewa mayai mbichi, alafu inachanganywa na damu ya kuku nyeusi, wanachanganya hiyo mchanga, ndio yeyote ambaye atakuwa akikaa katika mchanga yao hata waiendelea.
Mm, Katika jina la Yesu tunaikemea jina la Yesu. Tunaikemea katika jina la Ishindwe,
Ati wao ndio wanataka kumalizia, lakini hawajui ya kwamba hata wao kizazi chao kinaangamia na kimeangamia.
ishindwe katika jina la Yesu.
Lazima tu na labda tu wamrudie Mungu.
Oh yes.
Hakuna kitu ingine inawangojea. Waambiwe na waambiwe vizuri kwamba Mungu tayari, hasira ya Mungu imeelekezwa kwao. Hasira ya Mungu sasa imeelekezwa kwao. Watalipa kwa uchungu, watalia kwa sababu ya kuangamiza hiki kizazi.
Asante.
Hata marehemu Mama Joy mahali ya ako, tunatangaza ya kwamba alale salama sasa. Hatalia tena na hata inuka tena, kwa sababu roho yake imekuwa ikilia kwa sababu ya hiki kizazi chake.
Oh yes. Oh yes.
Roho yake imekuwa ikilia na ikilia akiwa kaburini, na ndio sababu watoto wake wanaangamia, kwa sababu analia.
Oh yes. Oh yes.
Nafsi yake bado haijapumzika. Na sasa saa hizi katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru mahali ulipo Mama Joy, ulale na ulale na usiamuke tena hadi siku ya kiyama.
Oh yes.
Ungoje mpaka ile siku ambaye Mungu atakuja kukutetea, na ndiyo siku ya kiyama, siku ambaye Yesu Kristo anarudi, halafu akuje achukue wanawake in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyu mtoto asiamshwe, wacha akae tu hivi. She is very tired. Amechoka sana. Kuna vitu ambazo zimekuwa hata zingine atasema akiamka, na asiulizwe maswali mingi, nitakuja kumuuliza mimi mwenyewe kesho, kwa sababu nimeona ni mambo ambayo Mungu anaendelea akimdeliver, lakini hamtaona hayo maneno tena.
Sawa.
Na shosho, na wewe pia ulikuwa umerushiwa roho ya kansa, imetoka katika jina la Yesu Kristo.
Nitashukuru. Oh yes. Asante Yesu.
Ninakushukuru sana Mungu wangu kwa sababu ya uponyaji.
Asante Yesu. Asante.
Dada yako ambaye amekupatia hiki kikao, ninamuombea ya kwamba milango yake ifunguke.
Oh yes.
Amekuwa akiteseka sana kwa sababu kila wakati anasomesha watoto wanaenda mpaka university, lakini hawapati makazi.
Oh yes. Oh yes.
Lakini kwa ajili ya kupokea wageni na kupokea mtumishi wa Mungu, dada yako sasa milango yake imefunguliwa.
Oh. Oh yes.
Vile tu amefungulia watumishi wa Mungu, vile tu amefunguka roho na amekuwa mwema kwa watumishi wa Mungu, Mungu amekumbuka matendo yake mema.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na wakati huu mtoto yake yule mkubwa yuko amemaliza university, amepata kazi.
Oh yes. Oh yes.
Wakati huu yule mtoto wake ambaye ameolewa amekuwa na mashida sana.
Oh yes. Oh yes.
Nimeona tayari Mungu amefungua milango na amepewa biashara kubwa sana.
Oh yes. Oh yes.
Asante Mungu kwa sababu ya matendo yako.
Asante.
Shosho, Mungu amekufungua na amefungua kazi zako.
Oh yes.
Mungu amebariki kazi ya mikono yako.
Oh yes.
Ndugu yangu, Mungu atakupeleka mbali.
Oh yes.
Asante kwa kazi ambayo unafanya na hauchoki. Umesaidia watu wengi sana. Hii ni utumishi. Hii ni kipawa Mungu amekupatia. Uende uokoe wale ambao hawawezi wakafikiwa. Umefikia wale ambao hawajafikiwa. Mungu anakutumia. Usitake kutumika na shetani. Hii ni onyo ninakupatia kwa sababu ni Roho ananiambia. Tafadhali usitake kutumiwa na shetani.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Usitake kutumiwa na shetani. Nyumba yako itaendelea, familia yako itaendelea na utaona makuu.
Oh yes.
Wale wote ambao mnafanya kazi na wao, hata Mr.
Oh yes.
Director huko, ninawatabiria mema na natabiri ya kwamba watakuwa na afya njema.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakuna silaha yoyote itakayoinuliwa juu yenu itakayofaulu.
Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Tutakapokuwa tunarudi nyumbani, ninafunika miguu yenu na damu yake Yesu Kristo, na ninatangaza ya kwamba mahali popote mtakuwa mkikanyanga, imebarikiwa na itawakubali.
Oh yes. Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Ninatangaza ya kwamba kibali chake Mwenyezi Mungu na neema yake itawafuata kila mahali mtaenda, na hakuna ubaya itapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Mm.
Hakuna maovu itapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Mumebarikiwa mkitoka, mumebarikiwa mkirudi, mumebarikiwa mkiwa manyumbani, mumebarikiwa mkiwa huko jijini, mumebarikiwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kazi ya mikono yenu imebarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu dada amebarikiwa, dada Joy atatumikia Mungu.
Mm.
Nimeona Mungu akiniambia ya kwamba yeye ni nabii mkubwa, atamtumikia mpaka nchi za nje na atafanya mambo makuu katika maisha yake, na kizazi chake kitajua kweli na hakika ni Mungu anamtumia.
Mm. Mm. Oh yes. Oh yes. Mm. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna.
Amen. Kama wewe
He, hakuna nguvu kama zako, hakuna, hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama.
kama za.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we say, let us say, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Mumebarikiwa sana.
Amen.
Mumebarikiwa. Wacha huyu mtoto alale, sitaki asumbuliwe. Ninajua ametoka mbali na sitaki. Yes.
Joy, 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 mama, lala tutaongea, sawa?
Thank you.
My people, mimi nimesema thank you cause we have to nini, acha tuone mambo itakuwa namna gani, but kama atapata nafuu tutakuja na yeye live, eh?
Mm.
Tutakuja na yeye live kwa kamera.
Mm.
Siku moja ndamuinvite live akiwa na shosho yake, tuongee mambo iko namna gani, si ni ukweli? So mimi nimesema thank you, be blessed wherever you are. Mimi nimesema asante for the mission we have prayed. Kama in case of anything, kila kitu itakuwa nda update, lakini akipata nafuu kidogo tutaingia live, nyinyi wenyewe mumuulize maswali, mumuulize kulikuwaje. Shosho, nikiwa invite live mtakuja, si ndio?
Yeah, itakuja.
Mimi nimesema thank you, wacha tupatane next time. Bye bye.